Na baadhi ya wananchi wanaoishi katika visiwa vya Kerebe na Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera wameomba serikali kusaidia ujenzi wa vituo vya afya katika visiwa hivyo. Wananchi hao ambao wengi wao hujishughulisha na uvuvi wamesema kutokana na visiwa hivyo kuwa mbali na makao makuu ya mkoa na wilaya hulazimika kupata matibabu yasiyo na uhakika. Taarifa na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Wa saa 8 ama 9 hivi kutoka mjini Bukoba, mwendo ambao utakuchukua hadi katika visiwa vya Kerebe na Gozba, visiwa maarufu kwa shughuli za uvuvi. Wananchi katika kisiwa cha Gozba wanaishukuru serikali kwa kuwawekea walau mnara unaowezesha kupata mawasiliano kwa njia ya simu pamoja na kituo cha polisi kilichojengwa kwa mabati matupu, lakini jitihada zao za kujenga kituo cha afya zimeishia mahala ambapo wameshindwa kuendelea tena kutokana na uwezo mdogo, huku huduma za afya zikiwa kama kitendawili.
Kuna mama mmoja alifia njiani kwenye mtumbwi, anapelekwa Bukoba kwa sababu ya kukosa huduma za msingi kama hizo za nani kujifungua, kwa sababu alicheleweshwa.
Tumekuwa tukipoteza watu wengi sana. Watu wanakufa kwa sababu unakuta labda muda huo ndio mmejipanga kwamba msafirishe, okay, lakini inatokea changamoto ya upepo, na unavyofahamu hapa ni mwendo mrefu, kutoka hapa kufika nchi kavu ni zaidi ya masaa 6. Sasa ukiwepo upepo inashindikana, na hali hiyo inapelekea watu wengi kuwapoteza kwa staili hiyo.
Kama inapotokea mafuriko ya ugonjwa, kama kuna ugonjwa wa kuharisha na kutapika, hapo ndo watu tunanyanyasika sana kwa hilo tatizo, lakini serikali yetu inajitahidi sana kuweza kutuwezesha kutuletea huduma kwa muda mwafaka.
Mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini ambaye pia ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage anawasili katika visiwa hivyo na kutoa ushauri ambao unaweza kusaidia kutatua kero hiyo ya muda mrefu ya ukamilishwaji wa kituo cha afya cha kisiwa hicho.
Mapungufu yote yaliyoko hapa tunayakamilisha. Kuna shida ya rangi, kuna kumalizia sakafu na ceiling board kwenye vyumba maalum. Kuna vyumba maalum, sio mtu unakamuliwa jipu unapiga kelele, mtu chumba cha pili anasikia. Tunaweka ceiling board kwenye akaunti yetu ya kijiji. Ziko milioni 17. Milioni 6 nimezichukua juzi kutoka HT Elliott Towers. Nimekwenda kwao, na unajua nimeshakuwa waziri, ukienda waziri lazima washike adabu. Wamenipa. Sasa tuamue kiume, tuchukue milioni 17. Kama jengo litakamilika kwa milioni 7, zile zingine zibaki. Tumalizie hapa, twende kwenye choo tumalize.
Katika kisiwa jirani cha Kerebe, mbunge huyo ameahidi kutoa mifuko 100 ya saruji ili kumalizia ujenzi wa kituo cha afya kisiwani hapo, pamoja na kuahidi kujenga gati itakayosaidia abiria kushuka kwa urahisi katika vyombo vya usafiri wa majini. Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.